Yes, hapa ni Msela TV, tunakupa kile ambacho unastahili. Cha kufanya bwana ni kusubscribe, kulike na kucomment pia mavideo yetu ambayo tunahakikisha tunakuwa tumekuletea kupitia YouTube channel yetu. By the way, mimi naitwa Pida Montana, Msela Taifa kutoka Uselani kabisa kule ambako watu wengine wanaogopa kufika, basi sisi tunafika kiroho safi kabisa, na niko na moja kati ya watu ambao kiukweli ukimtizama tunagundua kabisa kwamba amepiga hatua moja kubwa sana kutoka kule ambako yeye alikuwa. Anaitwa Nchama the Best, you already know, kutoka Bugarika, Mwanza, Tanzania to the world. Ndio yule yule ambaye watu wengine wanamhofia hata kukutana naye, maana wanahisi kwamba huyu jamaa anaweza akakuchana kwa freestyle zake, maana ndicho ambacho yeye kilimfanya aweze kuonekana dunia au kwa ujumla. Ase mzee, mambo vipi?
Kama kaa mzee wa kazi.
Uko vizuri?
Fulu kabisa baba.
Ni muda mrefu sana toka ambapo tumekutana mpaka leo tena, Mungu katubariki eh.
Yeah, kweli muda mrefu sana, nadhani miaka kadhaa hatujaonana.
Una muda gani huko Mwanza?
Sasa na mwezi niko nyumbani kama mwezi mmoja.
Mwezi. Hivi kwa nini mara nyingi sana na kuona unakuwa unarudi home lakini unakaa, unarudi home unakaa muda mrefu? Nini shida? Au ndio ile kwamba unakuwa unapamisa sana home au home ndipo ambapo wewe unapatia material sana ya kwenda kuyapeleka kule mjini?
Hichi kipindi nimependa kurudi sana nyumbani kwa sababu vitu vya familia vilikuwepo. Najua tangu bi mkubwa afariki kuna vitu tulikuwa tunaviweka sawa familia.
Yeah.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amejalia tumevimaliza. Kwa hiyo nimekuja, yani nadhani hii afu pia Mwanza sidhani eti kwamba naweza nikasema eti nadhani nitakuwa sirudi tena wakati ni nyumbani.
Yeah. Ah, ni home, yeah.
Mimi anytime kwanza nikiwa Mwanza na furaha sana hata kuliko nikiwa Dar es Salaam, kwa sababu ni mji ambao nimekulia na marafiki wengi na vituo vingi vya kutembelea.
Okay.
Mfano nikiwa Dar es Salaam ni studio nyumbani, studio nyumbani au sehemu ya show nyumbani. Kwa hiyo sinaga sana vitu vingi sana vya kutembelea. Kwa hiyo napenda sana nikiwa nyumbani na kuwa na uhuru wa kufanya vitu vyangu na kuwa na amani pia, sababu niko nyumbani kwenye ardhi ambayo nimetokea.
Okay, amani ndio ambayo inasababisha yeye anakuwepo sana home na mambo ya kifamilia ndio ambayo yamesababisha yeye kuweza kumwona home na amekaa mwezi mzima. Sasa ninachohitaji kuona cha utofauti kwamba tuanzie hapa hapa home kwa sababu umekuja na mimi nakukuta mara nyingi sana na wasanii wenzio mkiwa mna mingo. Yaani wewe sio yule mtu ambaye tunaweza tukaona kwamba kuna utofauti au kuna gap kubwa wewe na wasanii wengine, haijalishi mtu ana jina au hana jina. Utofauti wa wasanii wa Mwanza na wa DSM Dar es Salaam ambako wewe muda mwingi unafanyia kazi ni upi?
Au tofauti kidogo, wasanii wa Dar es Salaam wako serious sana na kazi. Watu yani ukizunguka studio hata saa 6 za usiku, saa 8, saa 9, saa 10 bado unakuta wasanii wapo wanasubiri kurekodi.
Mm.
Lakini Mwanza naweza nikaenda studio saa 4 usiku tusikuti wasanii. Yaani inamaanisha tumeridhika. Tunavizia sana mida ambayo ya mchana labda kwenda kufanya kazi huenda, lakini sometimes pia natembelea mchana nakuta kuna gap la wasanii, yani kuna gap studio, yani producer kwa mwenyewe anapiga tu beat au anakuita, yani yuko free.
Yuko fresh tu, niko free. Mm.
Kwa hiyo tumerelax sana kufanya kazi. Mwisho wa siku tunasema muziki wetu usogei. Sio jambo zuri, kwa sababu ili kitu kisogee inabidi ukisogeze.
Mm.
Na kisogeze lazima utumie nguvu. Kwa hiyo inabidi tutumie nguvu sana, yani inamaanisha tufanye kazi tukitaka mafanikio yetu.
Mm. Kumeonekana kwamba kuna wimbi kubwa la watu kulaumu kwamba mziki wa Mwanza unakuwa usogei, watu wa Mwanza design kama wanabaki kulaumu sana tofauti na kufanya kazi. Hili kwako unalizungumziaje?
Kila yani huwa napenda sana siku moja tutoe ile dhana kwamba eti muziki wa Mwanza. Sababu sisi hatufanyi muziki wa Mwanza.
Mm. Yeah.
Tunatumia lugha ya taifa.
Eh, na
Tunafanya muziki wa Kiswahili, yani tunatumia lugha ya Kiswahili, kwa tunafanya muziki ambao Watanzania wote wanasikia.
mm. Wana yeah, oh.
Kwa nini msanii wa mtu ambaye amekulia Dar es Salaam anafanya muziki Mwanza tunapokea vizuri, mtu kakulia Tanga anafanya muziki tunapokea vizuri. Kwa nini aseme tunafanya muziki wa Tanga?
Yeah. Mm.
Kwa sababu mimi ni msanii wa Tanzania. Sisi kwa nini tumeshaanza kulia tuna ile kauli wasanii wa Mwanza, wasanii wa Mwanza.
Yeah. Mm.
Hatuna muziki ambao tunatambulisha sisi wasanii wa Mwanza.
Okay.
Tunafanya muziki wa taifa. Kwa hiyo tuweke juhudi tu, hakuna kitu kigumu kwenye muziki.
Mm.
Unapoona umekosea, inabidi ujifunze. Kwenda juu na kurudi chini wanakwambia ni nzuri zaidi, kwa sababu unapokuwa chini utaona madhaifu ama strong ambazo ulikuwa unaziona juu.
Mm.
Kwa hiyo utazitumia kazi, either utaenda juu zaidi ama utarudi chini zaidi.
Okay.
Yeah, ndio kitu ambacho inabidi tukiangalie sana. Tusiogope kujaribu na tusiogope kushindwa, tunaweza. Tutoe ile dhana kwamba tunafanya muziki wa Mwanza, sio kitu kizuri.
Ehe, ndicho ambacho mimi nataka nikuulize hapo kwenye hiyo dhana ya mziki wa Mwanza.
Na
Kauli ipi kama Nchama the Best ambayo unaitoa kwa wale wote ambao wanadiriki kusema kwamba huu mziki wa Mwanza design kama umekaliwa, watu wanabaki kulaumu? Yaani tuitoe hiyo kauli yako ya mwisho kulizungumzia hilo ni lipi?
kikubwa tuache kulalamika tu, kwa sababu hata siku moja usije ukaa ukaanza kulalamika kwamba mimi Fid Q anisaidii au Young Killer anisaidii au Rado anisaidii, H Baba anisaidii au Nchama anisaidii. Kumbuka iko hivi. Mfano mzuri uko hivi, Pide. Wewe umezaliwa mwenyewe, si ndio?
Yeah, for sure.
Umezaliwa mwenyewe, bahati mbaya ama nzuri, aliyekuzaa ni mamako.
Mm.
Aidha wewe lazima utakufa utamwacha mamako, au mamako atakufa atakuacha wewe. Ingekuwa tumezaliwa wawili basi ungekufa na mama. Yaani kipindi unakufa na mamako anakufa.
Akufa, yeah, yani wote mna
Kwa hiyo yani hiyo ni dhahiri kwamba inakufundisha kwamba umekuja mwenyewe, utajipambania mwenyewe, utafaulu mwenyewe. Maisha yako kufaulu yako mikononi mwako na kufeli yako mikononi mwako.
Yeah.
Hakuna anayefelishwa na hakuna anayefaulishwa isipokuwa ni juhudi zako. Kwa hiyo hatutakiwi kulalamika.
Bas. Aiwana, wasanii wa Mwanza ambao mlikuwa mnasema sisi wa Mwanza, sisi wa Mwanza na kuleta ule umimi wa mkoa, ase hiyo naomba muitoe kabisa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukupambania wewe, ila pambana wewe mwenyewe uweze kutoboa, alafu mwisho wa siku uwe hero, watu wajifunze kupitia wewe kwa kile ambacho unakifanya. Ase ni maneno ya kwake Nchama the Best. Tukirudi katika kazi zako nyingine sasa ambazo wewe umefanya, kama mtu yupo na smartphone time hii hapa hivi, yupo na smartphone akiingia katika page ya Nchama the Best atakutana na page yake, I mean account yake ya YouTube imeandikwa Nchama the Best, ikiwa na subscribers 3820, KF3, si ndio? Lakini video, I mean ngoma ya mwisho ambayo Nchama the Best aliweka ina miezi miwili na amefanya na Sauti Classic ambayo inaitwa,
Hiyo Give It My Number, yani Give Your Number, hiyo ni nyimbo ya Sauti Classic, ni msanii wa Sumbawanga.
ni msanii wa Sumbawanga.
Ya, ni msanii wa Sumbawanga, ni Super Nyota ambao tutoka kipindi kile. Kwa hiyo kipindi hicho aliniomba kwenye akaunti yangu, alikuwa bado hajafungua akaunti yake ya YouTube. Ila ngoma yangu ya mwisho kuiachia ilikuwa ni Solo ambayo nilifanya na Country Boy.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kumbe siri ya ngoma hii ambayo give it your number, eh?
Mpaka
Okay, ambayo amefanya na Sauti Classic ni ngoma ambayo sio ya kwake, lakini aliamua kusupport kwa sababu yule jamaa hakuwa na account YouTube, si ndio?
Give Your Number. Yeah, of course.
Na ina viewers 630. Lakini kazi ambayo ni ya mwisho ambayo alifanya Nchama ina miezi minne tayari na ina viewers 9,300. Sawa, iko na Country Boy. Ni kolabo kubwa sana. Tukianzia kwenye kolabo hapo, ni kolabo kubwa sana. Lakini kabla ya kuingia kwenye kolabo, unaona mpaka na yenyewe imeamua kuitikia kabisa. Yeah. Ni bonge moja ya kolabo by the way. Lakini subscribers wa kwako kwa nini hawapandi wakati umefanya kazi na watu wakubwa, Dully, Nchama na wengine, Dully pamoja na Country Boy?
Wow.
Kwa nini sub wanakuwa wazito?
Mimi nikasema kidogo ni mvivu sana katika hizo swala za social media. Kwa kweli nisiwe muongo. Kwanza hata promotion ya kazi zangu waga kuzipromote mtandaoni waga ni mvivu kidogo. Yaani nadhani sijajikita sana katika hiyo swala, lakini kitu kizuri kwa sababu hii ni platform ambayo inawapa wasanii hata wakubwa, ukiangalia inawapa vizuri. Ni kitu ambacho nimekiangalia. Kwa hiyo ni kitendo cha kukifanyia kazi tu. Naamini mwaka huu sijaachia kazi toka mwaka uanze. Kwa hiyo nitaachia kazi nyingi tu na ni nzuri, naamini subscribe watapanda, watakuwa wengi pia. Ila kikubwa naweza nikasema mimi huwa pia siamini kwenye viewers. Hata nikitoa ngoma kwenye viewers kwamba nimetoa nyimbo na viewers 500,000, huwa naamini kwenye show.
Huamini kwenye viewers na
Mimi nyimbo zangu zote nikitoa, tukikutana stejini, yani over watu wote 10,000 wameshasikiliza zile. Naamini wanasikiliza watu wengi kuliko watu hata wanaoingia YouTube. Yeah,
Okay, kwa hiyo huku mtaa design kama wanaelewa zaidi kuliko wale watu wa YouTube.
yeah, mtaani, yeah, of course, yeah, mtaani watu wanaelewa sana sababu ukija kuangalia sometimes nyimbo zangu zinaingia top 20 kwenye radio fulani, top 20 kwenye TV fulani. Kwa hiyo hichi ni kipimo ambacho ndio nafanya kazi nzuri na nikienda kwenye show mwitikio mkubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambao naona kabisa nafanya, isipokuwa kuwaridhisha watu ambao wamesha kuwa na ile dhana kwamba ukiwa na viewers wengi YouTube ndio unafanya vizuri. Inabidi napo tufanye tu balance huku na huku.
Okay.
Yeah.
La, ukiangalia katika kazi ambayo wewe umefanya na Country Boy, lakini pia kazi ambayo umefanya wewe mwenyewe ambayo by the way ilikuwa ni baada ya kifo cha Bi Mkubwa, ya kwako ile ina viewers wengi sana 40,000.
No. Naam. Yeah.
Lakini ukiangalia Country Boy ambayo ni kolabo kubwa sana haijaenda na unaangalia ina muda hivi. Hivi unadhani tatizo ni nini yani? Yaani kipi ambacho kinasababisha hivyo, au wewe ni mkubwa kuzidi Country Boy?
Naweza nikasema kwamba unaweza kufanya kazi na msanii mkubwa sana, kazi yako isifanye vizuri. Unaweza kufanya kazi na msanii mdogo, kazi yako ikafanya vizuri. Unaweza kufanya kazi na msanii mdogo, kazi isifanye vizuri. Unaweza kufanya kazi na msanii mkubwa, kazi ikafanya vizuri. Kwa hiyo ni kutokana na kazi ambayo umeifanya. So ni ngoma nzuri, isipokuwa labda tuseme imekuwa hivyo kwa sababu ya kupush. Mimi naweza nikajitolea kupush kama kazi yangu, lakini mtu yule mshirikisha anaweza sipush kama kazi, asichukulie kama kazi yake.
Nguvu yake asichukulie kama kazi yake.
Hawezi kumlaumu, huenda ndio kipindi hicho naye anapush kazi zake. Sababu wasanii, najua wasanii ni marafiki sana, lakini ni maadui katika swala la kazi. Serious, mimi mwenyewe ni na urafiki na wasanii wengi sana.
Okay.
Kitu je kuangalia competition ya kazi, kila mtu anataka kuwa on top. Kila mtu anataka kuongeza mashabiki, kila mtu anataka kuongeza mashabiki wawe strong zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba siwezi nikacomment chochote kwa nini imekuwa hivyo. Ila ukija kuangalia Kif nani nyimbo ya See You Ni nyimbo ambayo ilikuwa inaenda yenyewe tu. Sababu ni nyimbo ambayo sikuifanyia interview na sikuomba interview sehemu yoyote, lakini interview zilikuja zenyewe.
Yenyewe tu. Na
Ni kitu ambacho nimekiandika kinaishi. Ni legacy style imeacha. Ni sasa na Kamanda, ni ngoma itaishi kama Kamanda angekuwepo rafiki.
Okay.
Kazi yake Mola ya Madii. Kwa hiyo ukija kuangalia na CU nimezungumzia vitu ambavyo vipo, kifo kipo tu. Sisi tunacheka leo, kesho tutalia.
Lakini yeah.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana nimezungumzia hicho kitu, ndio maana kila mtu kimemgusa kwamba hii ngoma iko sawa. Na hii ngoma wengi wanajua nilimwandikia mamangu, lakini sio kio, sio kweli.
Ilikuwa ni before.
Hii ngoma nimeanza kuandika niko darasa la 7. Hawezi amini.
Oh.
Verse ya kwanza ni ya darasa la 7, ya pili na ya tatu ndio nime nani, lakini ya kwanza ni niko darasa la 7 nakumbuka.
Umeimalizia.
Siku moja nipo ghetto tu nimechukua madaftari yangu mimi na daftari zote ambazo kuandika ngoma, nikaona da, hii kama ilikuwa ni idea fulani afu bado ipo inaishi tu. Kwa nini nisi nani nikafanya hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kikatokea kweli kifo cha bi mkubwa, bahati mbaya nikajikuta nimeandika hiyo, hisia zangu zikanipeleka hii ngoma inabidi nifanye tu kwa sababu hiyo. Lakini sio dedicate kwa bi mkubwa.
Okay.
Nimezungumzia watu wengi, wakina Kanumba, wakina Ngwea, wakina nani, wakina Nyerere, wakina Madiba, Papa Wemba.
Watu wengi sana mno umewazungumza by the way.
Kwa hiyo watu wengi nimewagusa, sijagusa.
Kwamba safari yetu ni moja na wote tunaelekea kule.
Ya, na jina la Maza hata sijaligusa mule. Ya.
Sasa ukizungumzia pale hiyo track ambayo aliproduce ni Adolf Beats, ndio?
Naam, naam.
So Adolf Beats.
So pia Adolf Beat. Naam.
Hivi kwa nini unadhani kazi ambazo anafanya Adolf Beats kwako zinaenda sana?
Adolf Beat, siamini kama Adolf Beat wafanya kazi zangu ndo zinaenda sana. Ni maproducers wengi. Ukija kuangalia ngoma yangu iliyonitambulisha Tanzania nimefanya na Mr. T-Touch.
Yeah.
Kwa muda. Kwa muda ni ngoma ambayo imenitambulisha, watu wakanijua mimi ni nani.
Kwa muda.
Ngoma nimefanya na Dully Sykes. Imeenda. Nimefanya na Tony Drizz.
Kwa hiyo
Nimekuja kufanya na wanangu na Tony Drizz. Nimekuja kufanya Jewa Jua na Tony Drizz. Nimekuja kufanya Matata Shaba na Tony Drizz. Nimekuja kufanya Iso na Adolf Beat.
Lakini ukiangalia mtaa unasema sana, unajua mtaa ni mashabiki na sisi tuko mtaani, sisi pia ni mashabiki wa mziki, unajua tunakutana hizo comments, watu wanasema kwamba Nchama akikaa na Adolf Beats kile kitu ambacho anakuja kukitoa design mpaka mtu unashangaa, unamwona Nchama yule ambaye watu wanahitaji kumsikiza.
Pande. Yeah. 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 Naweza nikasema kwa sababu ni kitu ambacho kwa wanakihisia lakini wakitegemei. Wanahisi siwezi kufanya hivi. Siwezi kufanya kazi na Adolf nikaitoa redioni. Ndio maana nimefanya hivyo ikawashtua, ikasema kumbe inawezekana. Kwa hiyo mtu kishamwekea hiyo zana lazima hauwezi ukaipindisha kwake. Wanajua kabisa wewe umefanya na Ado ndio maana ngoma limeenda. Kwani si limeenda? Kumbe hapana, ngoma yoyote ukifanya kali na msanii na producer yoyote inaenda. Mimi naweza nikafanya kazi na HPO na ikaenda ikafanya vizuri tu na ikasumbua sehemu mbalimbali.
Okay.
Kutokana na mashairi na idea ya ngoma na concept nzima ya ngoma nimekalia vipi, ndio maana imesimama hivi.
Okay. Okay.
Naam.
Nchama kakujibu hivyo bwana, mtu yote akifanya naye limradi tu ngoma iwe kali.
Naam.
Sasa wiki kama mbili hivi zimeisha, ilikuwa ni 27 January uliweza kumposti Kobe Bryant, ndio?
Naam. Yeah, of course.
Ulimfahamu vipi?
Kobe Bryant nadhani wafuatiliaji wa basketball wanamjua huyo jamaa.
Yani yeah.
Yaani ni ameacha legacy kwenye historia nzima ya nani ya mpira wa kikapu. Mimi sio mpenzi sana wa mpira wa kikapu, lakini kitu hasa kilichokuja kuni posti hasa nilivyoona mwana akapata ajali afu alikuwa na mtoto.
Kufanya wewe uposti kilikuwa ni kipi?
Na yule mtoto alikuwa na ndoto za kuja kuwa kama babake, afu ni mdogo tu na miaka 13 ambayo tunamzungumzia Gigi. Ni binti mdogo sana. Kwa hiyo alikuwa na dream kubwa sana. Kwa hiyo kama binadamu pia nakugusa. Kwa nini nimekuwa baba na mtoto? Kwa nini na wale marafiki zake? Kwa nini wamejitolea lakini mwisho wa siku imetokea hivyo? Lakini mwisho wa siku ukisema ukijaji kifo ni kitu ambacho hakiwezekani sababu ni kazi yake Mola, ina makosa. Kwa hiyo yani kitu kikanipeleka hii inabidi nifanye hivi kwa sababu imenigusa kwa njia moja ama nyingine. Pia nikafuatilia historia ya Kobe ni hatari sababu hata Lil Wayne na ngoma amemuimba Kobe. Umeona mastaa mbalimbali walikuwa wanamuelewa Kobe. Kwa hiyo nikaona kabisa ikanivuta inabidi ni post hichi kitu kabisa kama Mtanzania pia kama binadamu mwenye damu ya kawaida imenigusa hichi kitu.
Bwana, hilo limeisha, lakini pia la mwisho ambalo mimi namaliza na Nchama the Best time hii hapa bwana, ni miezi minne tayari ngoma hujaachia, tutegemee nini kutoka kwako mzee?
Yeah. Valentine tunafungua kwanza na dude, alafu baada ya Valentine tunakaa kama siku 5 tunaachia official.
Valentine yo video.
Hii tunaachia kama bonus track alafu tunapiga official.
Oh, okay. Yani Valentine tunaachia bonus track, alafu baada ya siku 5 official.
Alafu official. Alafu wote nimefanya na producer wa Mwanza. Sasa tuone je, hii nikifanya inaenda iendi.
Asha.
Yaani wote nimefanya na maproducer wa nyumbani, ndio maana muda mwingi sana nimekaa nyumbani kufuatilia hizo kazi. Alafu inshallah Mungu akijalia pia na video nitafanya na director wa Mwanza.
Watu wa Mwanza wametisha sana.
Yeah.
I say ameheshimu sana kule ambako ametokea, anaitwa Nchama the Best bwana. Kabla mimi kusema kitu, hebu maliza na wana ambao wanakucheki time hii hapa kupitia Msela TV.
Nashukuru sana kwa watu kunisupport, au sio? Nchama the best hapa Kenya, New Car Wiz, New Cowboy Man Town Rocket, ndege soshikika juu yanga, au sio? Tusapotiane, Twende kwenye YouTube account yangu, sio natumia Nchama the Best, subscribe pale. Yajayo yanafurahisha. Tarehe 13 nadhani usiku tu tunakisanua na tutapata ngoma kali sana. Siwafichi, mtaenjoy. Ni ngoma fulani ambayo nimefanya, ngoma ya mtu wa zamani, sitakuitaja sana. Kwa hiyo nitakuja nitaamsha hata hisia za wazee wetu.
Exclusive.
Kwa hiyo napenda sana mashabiki zangu, napenda sana Tanzania, naomba tuendelee kusupport. Hususa huu ni mwaka mzuri kabisa, nitaendelea kufanya kazi nzuri. Ni mwaka tunaelekea uchaguzi, Kwa hiyo ni mwaka wa amani kabisa.
Yeah, for sure.
Ngoma zitakuwa nzuri za amani, zitakupendezesha. Nawashukuru, asanteni sana.
Okay, anaitwa Nchama the Best bwana, amemaliza ya kwake mengi sana, na hii ni kupitia Msela TV. Mimi naitwa Msela wa Taifa Pide Montana. Sasa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na comment tu video zetu. Alafu Instagram mimi ndo natumia Msela wa Taifa. Yo.